Ni aje wanachemba, tunakutana tena kwenye chemba ya mastori. Tunaendelea kupeana mahabari ya tauni kama yanavyoendelea kuleta update kwenye social media zetu. Nyingine kubwa na ya moto imeibuka jana hivi baada ya moja ya watangazaji wa Clouds Media wa kipindi cha XXL B Dozen kuyaaga rasmi mashindano, kuondoka kutoka katika media ya Clouds na kuhamia EFM Radio pamoja na TVE, na hiyo ilitangazwa rasmi na mmiliki wa EFM Radio pamoja na TVE Bwana Francis Majizo, ambaye aliweka wazi vile ambavyo B Dozen amehamia katika EFM Radio pamoja na TVE. Of course ilikuwa ni big story kwenye social media kwa sababu wengi walirelate issue hii na kile ambacho alikifanya B Dozen siku chache zilizopita baada ya kwenye moja ya kipindi chao kutamka kwamba amekubali ama amefurahishwa na show ya mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana anasema kama mbwai na iwe mbwai, akifukuzwa kazi na afukuzwe, lakini ukweli ameusema kwamba amekubali alichokifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Na baada tu ya kuongea kauli hiyo, hakuchukua laundi, akatangazwa rasmi kuhamia EFM Radio pamoja na TVE, na ikawa ni big story kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakirelate issue hiyo na kile kilichofanyika siku chache zilizopita. Yes, kwa saizi design fulani kama watu wa Clouds Media wameanza kumrushia mashedi B Dozen kama yote, na Adam Chombo ambaye alikuwa ni moja kati ya watangazaji waliokuwa wakifanya XXL pia amerusha bonge la shedi kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ambalo wengi wamelitafasiri kwamba ni kijembe kwenda kwake mtu mzima B Dozen. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Adamu Mchomvu ameweza kuandika, kwanza ameweza kuchola, ameweza kuposti kipicha fulani hivi cha katuni ambazo zinakuaga kwenye magazeti ya udaku ya Bwana Pimbi, na baada ya kukiposti hicho kipicha akaweza pia kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema ha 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 ha. Mwaka wa 2020 ni mwaka ambao unachekesha sana sana tu, lakini Juni ndo kwanza inaanza. Okay, tuendelee. Endeleeni kunicheki mimi kupitia XXL fucking life. Maneno mazito sana haya, yani kama utani hivi, lakini wengi wameweza kuyatafasiri kwamba baada ya B Dozen kujiondoa katika Clouds Media, wa sasa wanamuita Pimbi. Mambo hayo tena ni mazito hasa. Na kwa upande mwingine pale kwenye comment section, Sud Brown aliweza kutrika na kusema kwamba hapa ni Mtakuja Secondary School. Neno zito hilo, akimaanisha kwamba pamoja na B Dozen kujiondoa kwa mbwembwe kama zote kutoka Clouds na kuhamia katika media nyingine, lakini atarejea mjengoni kwa sababu pale ni Mtakuja Seki, atake atakuja, asitake atarejea. Mambo hayo na ni mazito haswa kutoka Clouds kwa hivi sasa. Zosa hizi story nyingi kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba hili ni anguko la Clouds kwa sababu watangazaji wengi sana wameacha kazi toka miliki aliyekuwepo mwanzo Ruge Mutahaba kufariki dunia. Shughuli za kazi zimepunguza ufanisi na mambo yanaharibika kadri siku zinavyokwenda. Lakini wakati hayo yanaendelea, kwa upande wa pili B Dozen mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuishukuru timu nzima ya Clouds Media kwa kuwa naye kwa muda wote huo, na akaweza kuandika caption fulani hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwa inasema, kutoka Arusha kitega uchumi hadi mjengoni Mikocheni, Clouds had always been my home. Yani Clouds kila mara ilikuwa ni kama nyumbani kwao. Shukran sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Udugu wangu na nyinyi hauwezi kuisha wala kusahaulika. It is time, nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ninamnukuu Ruge Mutahaba aliwahi kusema, kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila la heri. I wish you all the best.
Mzidi kufungua dunia. Maneno hayo kutoka kwake yeye Bidozen kwenda kwa Clouds, kwa sababu baada ya kuandika aliweza kuwatagi Clouds, akimaanisha alitaka ujumbe huo uwafikie wao Clouds FMTZ pamoja na Clouds TV. Maneno mazuri sana, lakini kwa upande wa yeye kuwapongeza na kuwasifu kwa kile ambacho wameendelea kumfanyia wao, kwa upande wa pili wameendelea kumrushia mashedi na madongo kama yote, kitu ambayo imeendelea kuleta tafasiri mbaya sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiamini anguko la Clouds ndo limefika, kwa sababu vitu vingi saizi vinakwenda ndivyo sivyo kabisa. Mambo yamekuwa meusi, mambo yamebadilika na vitu vimekuwa vingine kabisa. Huwezi amini, vinavyoendelea ni vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hiki ambacho kimetokea recently kumuhusu huyu mshikaji ambaye amehama rasmi kutoka huku na kurudi sehemu nyingine. Lakini wengi wanasema saizi media ambazo zinakuja juu ni mbili tu, nayo si nyingine bali Wasafi Media pamoja na TV na EFM Radio. So watangazaji wengi kama hawatahamia Usafini, basi watakwenda kipande hiki kingine cha upande huu wa kwa mambo mengi sana yanasemwa na watu kwa social media. Mimi sielewi hata niegemee upande gani, lakini ndo hivyo, kilichopangwa kutokea kimetokea na itabidi tu maisha mengine yaweze kuendelea. So ni vingi sana vinaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiufupi haiwezi kubadili chochote kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku za hivi karibuni. Yes, rasmi ataanza kazi kipande hicho na tutaweza kuona vitu vingi vizuri, lakini kwa sasa tunachoweza kusema ndo hivyo, imeshatokea na hicho ndo kimeshasemwa na tayari mshikaji amehama, hata kama kuna stori za hapa na pale, lakini still mambo yamebeuka rangi. Lakini pia kuna tetesi ambazo zinaendelea kusemekana kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana Soudy Brown ambaye pia aliacha kazi Clouds Media atarejea tena mjengoni siku za hivi karibuni. Ndio maana pia ameonekana kuendelea kuwa karibu na familia ya Clouds. Yes, ni vitu vingi sana vinatokea hivi sasa. So tunafahamu Soudy Brown alikuwa na akifanya kipindi vizuri sana na mwenzie Kwisa, na kipindi hiki kilibidi kiondoke baada ya kutokea kwa vitu vingi sana ambavyo vilipelekea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuendelea kusemwa na watu na kusababisha sintofahamu za hapa na pale, lakini pia kusababisha watu kutokuamini katika yale ambayo yalikuwa yanaendelea kutokea Clouds Media. Watu wanaendelea kusema kwamba kwa hivi sasa kiki Clouds zimekwisha, lakini pia wengi wanasema Bidozen alikuwa moja kati ya miamba ya Cloud kwa sababu alikuwa ni organizer wa matukio mengi ama ma events mengi ambayo alikuwa akifanyika Clouds. Mfano pia uandaaji wa misimu ya Fiesta, Bidozen alikuwa akihusika sana. So wamepoteza pengo kubwa sana baada ya yeye kuamua kuondoka rasmi Clouds Media. So pia mwanzo tulisikia tetesi kwamba alifukuzwa baada ya yeye kusema anamkubali Diamond Platnumz. So pia sababu nyingine imeendelea kutajwa ikisemekana ni yeye kwa mapenzi yake ameamua kuondoka baada ya mshikaji wake wa karibu kabisa Jonojoo ambaye hivi sasa anafanya kazi na Majizo anda TVE pamoja na EFM Radio kumshawishi kwamba huku kumenoga, itabidi uhamie huku mshikaji wangu, na akamsikiliza mshikaji wake na akahamia huko, kwa sababu pia inasemekana Majizo analipa kitu kinaeleweka bana. Asikwambie mtu, tunapofanya kazi tunalenga maslahi, na yeye kwa upande wake amelenga chochote kitu, ndio maana ameamua kuhama kiumeni na kutafuta chano sehemu nyingine. Lakini pia anaeleza hajaondoka kwa ubaya, ndio maana ametoa shukrani za dhati kwenda upande wa pili na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya, lakini pia akaamini mapambano yataendelea. Wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema huu ndo mwisho wa Clouds Media kwa sababu watangazaji wote muhimu design fulani kama wanajikata hivi na kujiondoa Clouds Media. Hatari sana kuhusiana na hizi.
Lakini tuseme nini, yetu macho na kuendelea kucheki vile movie litakavyokwenda, na atakayeshinda ndo mshindi mwenyewe. Na sisi kama kawaida yetu tutaendelea kuleta update kuhusiana na issue zote hizi kama ambavyo zitaendelea kuji-update kwenye social media zenu. Ni wasihi tu endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification yenu, mwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapowapostia video yetu mpya. Mkilike, mkacomment na kushare pia mnakuwa mmetisha sana tu. Mlikuwa na one and only Lady Zayla, mpaka wakati mwingine.